Wa Dodoma Jiji akinena juu ya mchezo ulivyokuwa. Nasira Rufani, bila shaka mchezo umeutazama hapa. Pia tunaye mwalimu hapa Maka Mwalwisi, pia atatupa kiufundi namna mchezo ulivyokuwa. Karibu Nasiri.
Nafikiri ni mchezo ambao ulikuwa mzuri kwa kiasi kikubwa sana, haswa half time mchezo ulikuwa unaonekana umebalance pande zote mbili. Mpira kwa kiasi kikubwa sana ulienda kubadilika kipindi cha pili baada ya Saido Ntibazonkiza kuweza kuingia kwa upande wa Young Africans. Mbwana Makata alionekana kwamba aliwafanyia homework vizuri sana kikosi cha Young Africans, na uliona kipindi cha kwanza Yanga ni wazuri zaidi wakiwa wanatokea pembeni, haswa upande ambao wanacheza Tuisila Kisinda, lakini ulikuwa unaweza kuona back lineup ya Dodoma aliweza kumdhibiti vizuri sana. Kwa hiyo kipindi cha kwanza Dodoma walikuwa wanazuia mipira yote ya pembeni ambayo Yanga walikuwa wanaicheza. Alivyoingia Ntibazonkiza akaongeza option ambayo Dodoma walishindwa kuijibu maswali ambayo alikuwa anawauliza Ntibazonkiza. Ukiangalia magoli yote matatu ambayo yamefungwa na Yanga ni magoli ambayo yametokana na set pieces. Kwa hiyo kitu ambacho alikuja kukiapply kipindi cha pili Ntibazonkiza, Mbwana Makata alishindwa kuwapa wachezaji wake mbinu za kuweza kumzuia Ntibazonkiza, na Dodoma leo walicheza vizuri, kitu ambacho kiliwakosti labda walishindwa kupata ubora wa Mcha. Ulikuwa unaweza kuona Dickson Ambundo alikuwa anacheza vizuri, Saif Karihe alikuwa anacheza vizuri, lakini walikuwa wanakosa mchezaji yule ambaye alikuwa anaenda kuwapa product ya mwisho ili hawa wawili waweze kufunga.
Ndio.
Mimi sijaelewa kwa nini Mcha amemaliza dakika zote 90. Nilikuwa namsikia kocha Mbwana Makata alikuwa anasema kwamba Mcha alikuwa ametoka kwenye injury.
Ndio.
Ametoka kwenye injury, amekuja kukutana na mchezo ambao una matumizi makubwa sana ya nguvu. Kwa hiyo ulikuwa huwezi kuona ubora moja kwa moja wa Mcha. Nilidhani baada ya kumtoa yule namba 9 wake Dodoma, Makata angemtoa Mcha alafu akaja akaingia Jamal Mtegete, lakini akaamua kumwacha Mcha.
Ndio.
Labda alikuwa anategemea Mcha angalau hata akipata mpira mmoja anaweza akapiga mpira mzuri ambao ungeweza kuzaa goli. By the way, kuna mpira mmoja Mcha alipiga ukaenda kumkuta Dickson Ambundo, hakuwa na utulivu, lakini kulikuwa kuna uwezo wa kupatikana goli.
Ndio. Sawa. So Dr. Kocha Maka, wewe unasemaje kwa namna mechi ilivyokuwa? Maana ilikuwa mechi yenye ushindani kwelikweli. Naam.
Kwanza mimi sitaangalia sana matokeo, nitawapongeza Dodoma.
Ndio. Naam.
Dodoma walijitahidi kucheza kwa nidhamu na ukitizama namna ambavyo wameshindana unaona ni timu ambayo inaendelea kuimarika siku hadi siku.
Ndio. Ndio.
Yanga niwapongeze kwa sababu ya kuamua mchezo kwa kutumia mbinu nyingine ambayo tunasema mipira iliyokufa huwa inaamua matokeo.
Naam.
Baada ya kukosa namna ya kufunga kwenye mipira ya kawaida, basi ni vizuri ukatumia mipira ya adhabu kupata matokeo. Kwa hiyo niwapongeze Yanga, na hili linafanya wachezaji wetu wasahau jukumu.
Ndio.
Dodoma walisahau jukumu la msingi la kuzuia ile mipira isiyo na pressure, sababu mipira iliyokufa haina pressure, ni kama imepoa alafu wanaianzisha.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tunafikiri kwamba hautakuwa na madhara, ndio mpira ambao una madhara. Kwa hiyo mipira miwili imekwenda imetuadhibu kipindi cha pili, wamekosa matokeo, lakini ni mechi ambayo ilikuwa nzuri, ilikuwa na ushindani, matumizi mazuri ya nguvu, unaona utimamu wa wachezaji.
Ndio. Ndio.
Lakini pia niungane na msemaji aliyetangulia hapo. Mwalimu wa Dodoma, labda kwa sababu ya udogo wa timu unashindwa kuwa na mabadiliko makubwa sana tofauti na timu kubwa.
Naam, na kuja kwako Mwalimu Maka hivi sasa kwenye line hapa ni naye key player Musa Kawambwa. Musa Kawambwa, habari za wasaa huu?
Salama Po Mkai, habari?
Naam, natumai unanisikia kwa uzuri kabisa.
Na kusikia vizuri Po Mkai, ni kweli kweli kweli.
Naam, bila shaka mchezo umeutazama, nawe pia tathmini yako ni ipi kwa dakika 90?
Ama kwa hakika naweza nikasema ulikuwa ni mchezo mzuri ambao umepigwa kwa dakika zote 90 tukishuhudia intensity ya hali ya juu kwa timu zote mbili.
Ndio.
Dodoma aliingia akiwa anahitaji pia ushindi, hakuingia kwa kusema kwamba anaenda kuwaheshimu Yanga apaki basi, na ndio maana unaona dakika za mwanzoni tu kabisa waliforce kupitia kwa mchezaji wa Dickson Ambundo ambaye alimchungulia golikipa Metacha Mnata, akaona ametoka akataka kufunga, lakini Metacha mpira ukamshinda, matokeo yake Abdallah Seif Karie akafunga. Lakini baada ya pale ni kama vile Dodoma akaanza kupoteza concentration, kwamba wakawa wanafika sana kwenye miili ya wachezaji wa Yanga, wakasababisha faulu nyingi sana, wachezaji wao wakaonyeshwa kadi za njano. Unaona kuna mpaka mapumziko wanarudi wana wachezaji watatu washaonyeshwa kadi za njano. Hii inakuonyesha Fouls zilikuwa zinachezeka nyingi sana, na Yanga waligundua hilo kwamba wanashindwa kupiga zile penetration pass, kwa hiyo watumie set pieces, na magoli yote kama umeyashuhudia Mkai sawa sawa, ni kwamba yametoka na mipira ya free kick, na goli la Lamine Moro ilikuwa ni hivyo hivyo, imepigwa na Deus Kaseke.
Ndio.
Ukija goli la huyo Ntibazonkiza ilikuwa ni free kick, goli la Bakari Nondo Mwamnyeto nayo ilipigwa kwa free kick. Kwa hiyo Yanga walibadili mbinu kwa kutumia set pieces, na mbinu za mwalimu Makata zilionekana zimekata mbele ya Cedric Kaze pale Kaze alivyo switch kwa kumtoa yule striker wao Sapong na kumuingiza mchezaji ambaye alikuja kubadilisha mchezo kabisa kwenye kipindi cha pili, Saido Ntibazonkiza.
Bwana Kambwa, asante sana.
Shukran sana.
Naam, sadakta, ni mtazamo huo wa Musa Kawambwa akitanabaisha juu ya mchezo. Mwalimu Maka, ulikuwa unaendelea. Naam, naam, karibu.
Yeah, nafikiri amelizungumza pia Musa Kawamba swala la kutumia mipira hiyo ambayo ni ya kutenga, lakini nilikuwa nasema ukubwa wa timu.
Ndio. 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 Ndio.
Hizi timu kubwa zina faida ya kuwa na wachezaji kwenye benchi pale, wachezaji ambao wanaweza kwenda kuamua mchezo.
Ndio.
Sasa Makata kufanya sabu ya Mcha,
Na nikiukatisha pia kwenye line hapa ni naye Dominic Salamba, habari za wasaa huu?
Salama kaka, za hapo studio.
Ni swadakta kwelikweli. Salamba, bila shaka mchezo umeutazama, ipi tathmini yako kwa dakika chache juu ya mchezo huu wa Yanga na Dodoma Jiji FC? Karibu.
Achana, kimsingi ilikuwa ni mechi ngumu, ilikuwa mechi ambayo ilikuwa imeanza vizuri hasa kwa Dodoma Jiji kwa sababu walifanikiwa kuja kuharibu plani ya Yanga ambayo ilikuwa imeingia nayo. Ujue timu inapokuwa inafungwa goli la mapema, obviously inakwenda inabadilisha plan, yaani ile plan yake ambayo ilikuwa imeipanga. Kwa Dodoma waliingia wakapata goli la mapema ambalo likawachanganya Yanga na kuwafanya watoke kwenye shape yao ya kucheza na kuanza kutafuta goli kwa kutumia kila namna. Nafasi ambayo Dodoma walishindwa kuitumia kwa sababu badala ya wao sasa kuendelea kupushi na pengine kuweza kuwafanya Yanga wafanye makosa zaidi, sababu tayari walikuwa hawana maelewano na Minemola alikuwa anatoka kwenye eneo, Mwamita anatoka kwenye eneo, wakina Mustafa, wakina Shomari, wote wakawa wana mawazo ya kwenda kurudisha goli na wakawa wanasahau jukumu la kwanza la ulinzi na kutengeneza makosa mengi ambayo Dodoma kama wangekuwa kwa makini wangeweza kuyatumia. Lakini na wenyewe baada ya kupata goli wakachange plani, baada ya kushambulia wakarudi na kuanza kuzuia, wakati mechi ikiwa bado mbichi sana, na kupelekea Yanga kuwa comfortable na kuanza kuwasogelea na kutumia makosa ya sasa ulinzi Dodoma, wakafanikiwa kupata goli la kusawazisha. Na ukiangalia katika mechi ya leo hii jumla, kwa maana ya mbinu na ile pattern kutumia mipira ya chini kutokana na hali ya kiwanja, Yanga kufanikiwa. Walichokifanya walikuwa wanatumia uwezo wa mtu mmoja mmoja, hasa kwa mipira iliyokufa. Ndio maana magoli yote ambayo Yanga wamefunga ni magoli ambayo ya mipira iliyokufa, wakitumia makosa ya safu ya ulinzi ya Dodoma kuweza kujipanga na wakaweza kuadhibu. Kwa hiyo ni mechi ambayo kimsingi inaamuliwa na ukomavu na utashi wa mtu mmoja mmoja wa Yanga na kwenda kutaka kukosa kwa experience na kukosa kwa mbinu mbadala za timu ya Dodoma kunapelekea kwenda kupoteza mechi ambayo pengine kama ungekuwa makini wangeweza kupata pointi 3 au pointi 1.
Naam. Bwana Salamba, asante sana.
Nashukuru.
Ni Dominic Salamba huyo, moja kati ya wachambuzi wa kandanda nchini Tanzania, naye pia akitoa mtazamo wake. Tuweze kuhitimisha mechi hii ili tutazame mechi nyingine. Mwalimu Maka malizia kwa ufupi, Nasri malizia kwa ufupi, tazame michezo mingine. Karibu.
ndio nilikuwa namalizia hapo kwamba ukubwa wa timu unasaidia kumaliza mchezo.
Ndio.
Kwa hiyo unapotoa mchezaji anatakiwa kuwa na impact.
Ndio.
Sasa mwalimu nafikiri alipata shida kujua nani anakwenda kufanya kazi ambayo ni zaidi ya Mcha, pamoja na kwamba alikuwa kwenye majeruhi, lakini anaona labda Mcha uwepo wake unaweza kutupa kitu kwa wakati wowote.
Ndio.
Kwa hiyo alishindwa kupata mtu sahihi kutokea nje.
Ndio. Nasri, mwendo huu wa Yanga sasa, pengine wewe unauzungumziaje?
Ni matokeo mazuri kwa unajua saa nyingine ili kuwa na timu ya ubingwa hutegemei kila mechi ucheze vizuri. Kuna mechi zingine hautacheza vizuri, lakini unategemea unufaike na wachezaji wako bora upate matokeo, na ndicho kitu ambacho Yanga amenufaika nacho leo.
Ndio.
Ukiangalia kimchezo, ukiangalia matokeo unaweza kuona mchezo ulikuwa 50-50 kwa pande zote mbili. Unaweza kusema hata Dodoma walikuwa na mchezo mzuri, lakini kutokana na Yanga kuwa na wachezaji bora na kunufaika nao, unaweza kuona Yanga amepata matokeo.
Ndio.
Kwa hiyo ni nzuri, ukianza kuona timu inapata matokeo pasipo na kucheza vizuri, basi ni ishara nzuri kwao.
Ni kweli kweli.